Mimi kwa majina kama Samuel, naongea hii kitu initoke. Leo hii tumeona mkubwa wa DCI, Interior na IG Kanja wamekataa kuappear kwa koti, wamekataa kabisa. Kumbe hao watu walikuwa wanajua ni nini kinaendelea na abduction. Tunataka serikali mtuambie ukweli. Kama wakubwa au watu wamekataa kwenda kotini kujisalimisha na kujibu mashtaka, tunajua wao ndio walikuwa na abduct vijana. Na hii serikali tutabombeleza mtu ya abduction. Kuna wenye wameshikwa wamekufa, kuna wenye wajarudi na kuna wenye walirudishwa na gari ya government. Juu kuitwa kwa court wapia huko wamekataa. Masengeli alifanya hivyo akakataa kuappear huko, baadaye walikuja wakamfuta kazi. Sai Kanja ndio huyu, Murkomen na mkubwa wa DCI wamekataa kuenda. Nataka kujua hii serikali kazi yao ni nini? Hii serikali kazi yao ni nini? Kama wamekataa kwenda kuappear kwa koti. Hatutakubali ufisadi kama hii iendelee katika hili taifa. Sisi wote ni binadamu na hakuna asiyekuwa binadamu. Hata ule mnashika ni mtoto wa mtu, wale mmeua ni watoto wa watu. Hakuna haja tujidanganye. Alafu mnakuja kuwekelea sijui Billy Mwangi, sijui Gachagua ndio wanatuma Subaru ikishika watu. Kumbe mnajua nyinyi vizuri, nyinyi ndio mlikuwa mna abduct watu. Serikali ya Ruto, mko serious na kazi mnafanya? Uongozi tunajua imekushinda. Sasa hii unauma huku, unauma huku. Umetuwekea Murkomen mwenye ajui interior ni nini. Kanja ni useless. Mkubwa wa DCI ni useless. Hao hata hakuna kazi wanafanya. Hao ni kumbafu. Na mimi nimewaambia, msipo appear kwa court, tunajua vile tutafanya kwa hii maandamano itakuja. Itabidi mtuambie mbona mlikuwa mna abduct